Utafiti uliofanywa mwaka 2013 unathibitisha kuwa asilimia 65 ya Wamarekani wanaamini kuwa binadamu wengi wa siku hizi wanatumia bongo zao kwa asilimia 10 tu, huku idadi kubwa ya watu wakimwaga sifa kemkem kwa binadamu wa karne za nyuma kuwa walikuwa wakitumia bongo zao kwa kiwango cha juu sana. Mwaka 1955 binadamu aliyethibitika kuwa ni genius Albert Einstein alifariki. Madaktari walichukua masaa 7 tu na nusu kuutoa ubongo wake katika mwili wake kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwani alikuwa na akili kupita kiasi. Baada ya uchunguzi huo kufanyika, hakuna lililoongelewa mpaka ilipofika mwaka 1978 ambapo madaktari walikiri kuwa Albert Einstein ndio binadamu pekee aliyethibitika kutumia ubongo wake kwa asilimia 100. Lakini vipi kuhusu majinius ambao hawakufanyiwa vipimo hivyo na walizaliwa zamani sana kabla hata teknolojia hazijafika chembe ya uwezo wa kupima ubongo wa mtu? Leo nimekuletea ukweli wa binadamu aliyethibitika katika mioyo ya watu duniani kote kuwa yeye ni genius wa kutisha. Na ninaposema mioyo ya watu, namaanisha watu wa aina zote, madaktari, watafiti pamoja na watu wazito katika ulimwengu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa unaweza kunifollow kupitia Instagram pamoja na Twitter kwa majina yanayoonekana katika skrini yako, na uniambie, je, ungependa tuongelee nini hapa Bongo Fasta? Bila kupoteza muda, sasa tuende kazi. Mtu huyu alikuwa ni nani? Leonardo da Vinci anafahamika duniani kote kama nguli wa masuala ya michoro ya kustaajabisha, mwanasayansi, mchongaji, mtaalamu wa muziki pamoja na mgunduzi. Kifupi tuseme alikuwa genius, na hii inatokana na kazi zake mbalimbali alizoziacha ulimwenguni ambazo zimepata umaarufu kwa zaidi ya miaka 500. Lakini sio umaarufu tu, bali kazi hizo zimekuwa zikivunja rekodi ya kuuzwa kwa fedha nyingi sana kuliko michoro yoyote iliyowahi kuuzwa duniani. Jambo la kipekee kuhusu Leonardo da Vinci ni kwamba aliweza kuunganisha sanaa na sayansi kwa pamoja, na ndipo alipoweza kuyaleta mawazo yake ya kisayansi katika michoro na kuchora michoro kwa kutumia sayansi. Japokuwa watu wengi tunamtambua Leonardo kama mchoraji wa michoro maarufu kama The Mona Lisa, The Last Supper, The Virtue Man, lakini Leonardo alipenda atambulike kama msanifu wa majengo au injinia. Licha ya kujiita hivyo, ni ukweli usiopingika kuwa michoro yake imekuwa maarufu sana duniani kuliko kazi zake zingine alizowahi kuzifanya. Hivyo ukimuita mchoraji utakuwa hujakosea. Leonardo di Sertiero da Vinci alizaliwa huko Florence, ambako hivi sasa inatambulika kama Italy, tarehe 14 April mwaka 1452. Tofauti na watu wengi wanavyodhani kuwa Da Vinci ni ubini wake, lakini ukweli ni kwamba Da Vinci ni sehemu aliyozaliwa. Kwa lugha nyingine tuseme Leonardo alizaliwa sehemu inayoitwa Da Vinci huko Florence, ambako hivi sasa kunaitwa Italy. Licha ya kuwa genius, lakini ukweli ni kwamba Leonardo hakuwa msomi aliyesomea shule. Mambo mengi aliyofanya yalitokana na kufikiria kwake na kujifunza kwenye kila jambo analotaka kulifahamu, pamoja na utafiti binafsi. Sasa nadhani ushapata mwanga kwa Leonardo da Vinci ni nani hasa. Moja kwa moja nipe nafasi nikuletee mambo mazito kuhusu Leonardo. Namba 1, Leonardo da Vinci na spidi ya kobe. Kama wewe ni mmoja kati ya watu wanaopenda kazi zao zifanywe kwa haraka kisha ukabidhiwe, basi Leonardo da Vinci hakuwa mtu sahihi kwako. Kutokana na maandiko mbalimbali, inadaiwa kuwa Leonardo da Vinci alikuwa akifanya kazi zake taratibu bila ya haraka, hata kama amepewa kishika uchumba au tuseme advance, au kwa lugha rahisi tuseme fedha ya awali. Lakini pia hata kama alikuwa amepewa fedha kamili ili kufanya kazi hiyo, bado alikuwa akifanya kazi vile alivyotaka. Michoro yake mingi unayoiona hivi sasa inapata umaarufu na maelfu ya watu wanaihusudu. Ilichorwa kwa muda mrefu sana, haikuwa kazi ya siku, wiki au mwezi. Kazi hizo zilichukua miaka ili kukamilika. Sababu ya Leonardo kufanya hivyo ilidaiwa kuwa alikuwa akipenda sana usahihi. Hakutaka kazi yake iwe na makosa fulani, hivyo alivyohisi kuishiwa madini kichwani, aliamua kutulia kwa muda mpaka pale atakapopata wazo au staili mpya kuendeleza wazo lake.
Inadaiwa kuwa picha yake maarufu ya Mona Lisa ilimchukua miaka takriban 7 kuikamilisha. Miaka 4 ya kwanza alianza tu na mchoro juu juu na kisha akaja akamalizia miaka 3 mingine. Ilipotokea akapata kazi ambayo alipewa pesa nyingi sana, basi alielekeza nguvu kubwa sana kwenye kazi hiyo, huku kazi nyingine akiziweka kwenye foleni. Namba 2. Leonardo da Vinci alikuwa shoga. Najua hukufikiria kuhusu hili, lakini ukweli ndio huu. Suala hili limekuwa likizungumziwa sana katika mijadala mbalimbali duniani kote, huku watu wengine wakidai kuwa haiwezekani mtu mwenye akili kubwa kama Leonardo akawa shoga. Suala hili halina mwenyewe. Ndio maana hata vijana wenye vifua pale gym wanakuwa mashoga licha ya miili yao ya kutisha. Sababu za Leonardo kuwa shoga ziliwekwa wazi, zingine zikitokana na maelezo yake mwenyewe. Inadaiwa kuwa Leonardo katika maisha yake hakuwahi kuonekana akiwa na mwanamke kimapenzi mpaka anakufa. Lakini pia aliwahi kunukuliwa akisema kujamiana baina ya mwanaume na mwanamke kuna mchefua sana na hatamani kabisa. Inaonyesha wazi hakuchefuliwa na kujamiana kwa aina gani. Licha ya kwamba Leonardo hakuwa tajiri mkubwa, lakini inadaiwa kuwa alipokuwa katika siku zake za mwisho, mali zake zote alimwachia msaidizi wake wa kiume ambaye katika maandishi yake mwenyewe alikuwa mwenye upendo na handsome. Kitendo cha kumrithisha mali mwanaume mwenzio kwa miaka ya zamani kilikuwa kikifanywa na wanaume waliokuwa wakijihusisha na mambo ya ushoga. Hivyo Leonardo alitiliwa shaka katika hili. Moja ya jambo la kutisha kuhusu Leonardo kuwa shoga ni pale ambapo ripoti mbalimbali za kiusalama za wakati huo zinadai kuwa Leonardo aliwahi kukamatwa kwa kosa la kuingilia kinyume na maumbile vijana wa kiume, lakini wanazuoni wengine wakadai kuwa suala hilo lilikuwa kawaida sana kwa wakati huo, kwani mamlaka zilikuwa zikiwashtaki watu ili kupata fine hata kama watu hao hawajafanya kosa hilo. Namba 3. Ufukuzi wa makaburi. Kama nilivyokueleza, Leonardo alikuwa mwanasayansi pia, lakini pia nikakueleza kuwa vitu vingi alivijua kwa kuvisoma na kufanya utafiti binafsi. Kupitia notebook zake mbalimbali, Da Vinci alikuwa amechora michoro ya sehemu mbalimbali za mwili wa binadamu, kuanzia misuli, mifupa, ubongo mpaka mishipa inayopitisha damu katika moyo. Lakini pia sio kuvichora tu, bali aliandika na jinsi vinavyofanya kazi katika mwili wa binadamu. Je, vitu hivi aliviona wapi mpaka akavichora? Jibu liko wazi. Leonardo alikuwa akifukua makaburi na kuwatoa wafu kisha kuwafanyia uchunguzi. Muda mwingine inadaiwa kuwa alikuwa akipanga dili na wahusika wa hospitali ili wampe miili akaifanyia uchunguzi. Kwa wakati huo kufanya shughuli kama hizo ilitakiwa mtu awe daktari, lakini kwa bahati mbaya sana Leonardo hakuwa daktari, kwani hakuwahi kwenda kusomea udaktari. Hivyo kufanya shughuli alizotakiwa kufanya daktari ilikuwa ni haramu, na ndiyo maana licha ya kufanya ugunduzi mkubwa sana kuhusu mwili wa binadamu na viungo vyake, Leonardo hakuweza kushare mawazo yake na ulimwengu au na madaktari wengine, kwani angekamatwa kwa kosa la kujifanya daktari. Japokuwa baadaye alikuwa huru kufanya shughuli hizo baada ya kupata ruhusa kutoka kanisa la Katoliki. Namba 4. Leonardo hakupewa heshima kama ilivyo sasa. Licha ya umaarufu alionao, ukweli mchungu ni kuwa Leonardo hakupewa heshima sana kipindi yuko hai kama ilivyo sasa. Na hii ni kutokana na kuwa Leonardo hakuwa akijua lugha ya Kilatini, lugha ambayo kwa wakati huo ilikuwa ikijulikana kama lugha ya wasomi, hasa katika masuala ya kisayansi. Na ndiyo maana mpaka leo hii majina mbalimbali ya vitu katika sayansi yamepewa majina ya Kilatini katika mchakato unaoitwa binomial nomenclature. Hivyo Da Vinci alishindwa kupata nafasi kama mwanasayansi katika wakati huo, licha ya kuwa tafiti zake zilikuwa katika kiwango cha juu sana, na tafiti zingine mpaka leo wanasayansi wanazithibitisha. Namba 5. Shule ya Leonardo da Vinci. Kila mtu anapenda kufundishwa na mwalimu anayejua nini anakifundisha. Hivyo watu wengi walitamani kupata hata nusu ya maarifa ya Leonardo. Inadaiwa kuwa baada ya kuwa mzee kiasi, Leonardo aliamua kufungua karakana ambayo alikuwa akiwafundisha wanafunzi mbalimbali walioweza kumudu gharama za ada. Kutokana na umahiri aliokuwa nao, inadaiwa kuwa Leonardo aliwafundisha wanafunzi kiasi kwamba na wao wakawa tishio katika masuala mbalimbali. Namba 5. Neno la mwisho.
Mwaka 1519 akiwa na umri wa miaka 67, Leonardo da Vinci aliaga dunia kutokana na kiharusi. Kila binadamu huacha usia au neno la mwisho kabla ya kufariki. Makala mbalimbali zimeandika kuwa Leonardo da Vinci kabla ya kufariki alisema maneno yafuatayo, na nukuu, "Nimemkosea Mungu na binadamu kiujumla kwa sababu kazi yangu haikufikia ubora iliyotakiwa kuwa nayo." Mwisho wa kunukuu. Nadhani Leonardo alikuwa na kaunafiki kidogo, kazi inayojadiliwa miaka 400 mbele na bado anasema haikuwa na ubora. Sawa, ngoja leo tuishie hapa. Je, ungependa nitengeneze video kuhusu nini? Tafadhali niambie kupitia Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Justin Shedi na usisahau kusubscribe Bongo Fasta.